Ulivyo.
Roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe
Tuombe, tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru jioni leo. Ni kwa mkono wako umetupa kibali na neema kuja kushiriki ibada hii, kwa sababu unatupenda. Neno lako nasema tusiache kusanyika kama ilivyo kawaida watakatifu. Jioni leo watu wako wamekuja, wakaacha vyote, wakasema twende nyumbani mwa Bwana. Mungu wangu, mahali hapa haijalishi mazingira, wewe unafanya kazi kwa namna zote na kwa nguvu zote. Tunaomba ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo katika huduma hii ikapate kutembea katikati ya watu wako. Aliyekuja ni mgonjwa akapate kufunguliwa, aliyekuja na vifungo akapate kuachiliwa katika jina la Yesu. Ile damu ya Yesu Kristo nena mema Bwana, ikanene mema kwa ajili ya watu wako. Tembelea maisha yetu Bwana, nena katikati yetu Roho Mtakatifu, ukatufundishe katika jina la Yesu, amen. Yesu aliniita njoo, aliniita njoo, kwangu iko kwangu, kichwa chako
oh, kichwa kilaze
kilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwangu raha na uzima tena. Yesu aliniita njoo, kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, duniani giza, ukinitazama nuru takung'alizia. Nilikwenda kwake mara, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi tafadhali. Ninakupongeza ambao umechukua muda kuja kwenye mazingira magumu kidogo leo, lakini naamini tunakamilisha jengo letu na muda sio mrefu tutakuwa tukiabudia mahali palipotulia. Jioni leo napenda kwa kifupi kabisa tuelewe juu ya somo linaloitwa nguvu katika damu ya Yesu. Wapendwa katika Bwana, kwa nini tumekusanyika jioni leo ya Ijumaa? Kwa nini tunakuwa na ibada za Ijumaa? Kwa sababu tunajua kuna nini? Nguvu katika damu ya nani? Ya Yesu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu au Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 11 anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Unapoona ugonjwa unakuja, ita damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, nena mema kwa ajili yangu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 nasema damu ile ya Abili au damu ile ya Abili ambayo inanena kama damu ambayo imekufa, lakini damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya maisha yako. Labda tujiulize swali. Ukisoma kitabu cha Mathayo, naomba ni taratibu nielewe kwa sababu lazima utoke na kitu. Sura ya 28, sura ya 26 mstari wa 28, maandiko yanasema, kwa maana hii ndiyo damu ya agano. Ndiyo nini? Hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Narudia tena. Hii ni damu ya agano. Anaonyesha wanafunzi wake. Imwagikayo, sio imemwagika. Inafanya nini? Inaendelea kumwagika. Damu ya Yesu inaendelea kututakasa. Damu ya Yesu inaendelea kutuosha. Ndio maana ngoja nikwambie kitu. Unaweza kwenda umefanya kosa, ukatubu mbele za Mungu, ukaanza kushindwa kujisamehe mwenyewe. Mara unaposema Baba nisamehe, damu ya Yesu inafanya nini? Inasafisha dhambi yoyote. Dhambi ambayo haiwezi kusafishika ni dhambi inaitwa dhambi ya mauti. Sasa watu wanadhani dhambi ya mauti ni kuua mtu. No! Dhambi ya mauti ni dhambi ya kumkataa Yesu Kristo kwa dhahiri. Kwamba Yesu sasa mimi sikujui na achana na wewe. Sasa na Mkristo anaamua kuamua kuwa Mbudi au anakuwa Muislamu, anaamua kuacha Yesu, anamkataa mwana. Hiyo ndio dhambi ya mauti. Lakini dhambi yoyote iwe ni kubwa au ni ndogo, Mungu anafanya nini? Anasamehe. Ndio maana ya damu ya Yesu ambayo imebubujika kwa ajili ya maisha wengi. Ngoja nikwambie. Anasema hii ndio damu yangu iliyomwagika kwa ajili yangu. Ngoja nikwambie kitu, nataka uelewe leo. Kwa nini tuliumbwa? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema nini? Hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27 anasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Mwanadamu akuumbwa kwa namna ya kawaida. Mungu alikuwa anakaa na malaika, wako maserafi, wako makerubi, wako malaika wa namna zote. Lakini akaumba kitu ambacho akifanani na malaika wala chochote mbinguni, bali kinafanana na nani? Mungu. Akafanya, akajitengeneza mwenyewe, akatengeneza sura yake na mfano wake, ndio wewe. Sasa kilichokuja kuharibu ni Mwanzo sura ya 3, ambapo tunakuta wale ambao walikuwa wazazi wetu Adamu na Eva walitenda nini? Dhambi. Ndipo magonjwa yakaingia. Kule mbinguni hakuna magonjwa. Ndipo laana ikaingia, ndipo matatizo yakaingia, ndipo jasho likaanza kutoka. Lakini ilikuwa ni mpango wa Mungu amuumbe mwanadamu ambaye amefanana na Mungu na ana uwezo wa kuumba. Sasa leo jioni Yesu anatuambiaje? Anasema katika kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 28. Anasema kwamba, sikiza kwa makini. Anasema kwa maana hii ndio damu ya agano. Mungu amekuja na agano jipya. Anasema damu hiyo kazi yake ni kuondoa nini? Dhambi. Maana yake kwamba dhambi ndio chanzo cha magonjwa, dhambi ndio chanzo cha shida, dhambi ndio chanzo cha kukosa utukufu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sasa acha watu wanaongea siasa. Oh, unajua ufanye kazi. Ngoja nikwambie, kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana, hawaendi kokote. Oh, ule chakula kizuri. Kuna watu wanakula chakula kizuri mpaka nyumba za wafalme, bado wanapata ugonjwa wa blood pressure. Kuna watu wanafanya mazoezi kila siku, lakini bado wanapata matatizo. Ugonjwa wa figo, ugonjwa wa ini, haviwaachi kwa sababu dhambi haina uhusiano na hivyo vitu. Sasa wale wa kimwili watakupa ushauri, lakini naomba nikwambie, msimamo wa kiroho wa Kikristo unakujenga katika kujua kwamba kuna nguvu katika damu ya Yesu kwa ajili ya mambo yote ambayo yanakusumbua katika maisha yako. Jana usiku nilikuwa nimelala kwenye saa 7 usiku. Saa 9 usiku nikashtuka. Nikaona watu wawili wameingia. Wanajaribu kutaka kuingia kwenye ukuta, kwenye kona. Damu ya Yesu! Wakatulia. Wakatoweka. Kuna wakati unakutana na vita, tumbo linaanza kukaza, maisha yanakuwa magumu. We ita damu ya Yesu, inanena mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu ndio silaha yetu sisi. Kinachomkumbusha shetani kwamba wewe ni mtoto wa Mungu ni nini? Damu ya Yesu, sio kingine. Asikudanganye mtu kwamba sijui ibada. Ndio maana kwenye nikwambia kuna dini nyingi duniani. Kuna dini za Kibuda, kuna dini za aina zote.
Tofauti ya Ukristo na dini nyingine zote ni damu ya nani? Hiyo ndio inachotofautisha. Kwa bila damu ya Yesu hakuna msamaha wala hakuna dhambi kuondolewa. Tumepata msamaha bure na kusamehewa bure kwa sababu ya damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa kwenye damu ya Yesu tunapoenda kushiriki, jua kuna nguvu. Sasa Bwana Yesu anatoa maagizo katika Wakorintho sura ya 11 mstari wa 23. Sikiliza kwa makini. Ndio tunapenda kusoma mara kwa mara. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari ule wa 23, kuna kitu anakisema pale cha msingi sana, tamani ukijue kwa sababu kitakusaidia katika maisha yako. Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana kama niliwapa nyinyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, na kisha kushukuru akaumega akasema, huu ni mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unapoenda kushiriki meza ya Bwana, naomba usikubali ukawa umekuja kanisani ukaondoka na ugonjwa wako. No. Naomba, ngoja nikwambie, juzi nilikuwa niko Dar es Salaam. Kwa nikaamka asubuhi nikajisikia kidogo mchovu mchovu. Nafikiri kwa sijapata utulivu kwa muda mrefu. Nikasema lakini ngoja tu nikacheki hospitali. Kwa nikaenda nikalipia, mnaita kipimo cha full blood picture, nikapima pressure, nikapima magonjwa yote unaweza kuyajua, sijui kisukari, sijui na nini. Nikamwambia pima vyote. Majibu yanakuja, ananiambia bwana, mbona una tatizo lolote? Pressure kama mtoto mdogo, pamoja na kwamba na kitambi siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba kuna nguvu ambayo inanipa uponyaji, sio kwa sababu ninaishi vizuri au na chochote, kwa sababu kwa namna hiyo ina maana kuna damu inayotenda kazi ndani yangu. Nilipopata yale majibu nikamwambia shetani, sasa unangoja nini? Haya, kwa damu ya Yesu toka na acha maisha yangu. Mwili ukawa katika hali ya kawaida. Kumbe nilitakiwa nilipoamka tu asubuhi niseme damu ya Yesu takasa maisha yangu. Hofu ya kusema kwamba inawezekana labda nikawa na malaria au nini ndio ilikuwa imenifanya nikaenda hospitali. Lakini sijasema kwamba hospitali ni kubaya, lakini nikuhakikishie kwamba kinacholeta uponyaji katika mwili wa mwanadamu ni ile damu inaonena mema. Damu ya nani? Ya Yesu. Labda unatakiwa uelewe kitu fulani. Baada ya Adamu na Eva kutenda kosa kule bustani ya Edeni, wakaenda kuvaa nini? Wakavaa majani. Akili zao zikadhani kwamba majani yanaweza kuwafunika. Mungu akamwambia muwe na akili. Akawatengenezea nini? Huwa hatuvai majani, tunavaa nini? Ngozi. Ina maana dhambi inadumaza mpaka nini? Akili. Na ukidumaa kiakili, matatizo mengi ya mwanadamu 99% ni kwa sababu ya udumavu wa akili. Juzi nilikuwa na mtu mmoja nikamwambia brother, ananiambia napitia wakati mgumu, biashara haziendi. Nikamwambia brother, kule kanisani sasa hivi tunafanya ujenzi. Nenda kule kafanye kazi, utapata shilingi 10,000, 15,000, itakusaidia kutoka. Akaniambia sina nauli. Nikamwambia huwezi kupata shilingi 1,000, sema sitaki kukopa. Sijui kama unanielewa. Anataka nimtumie hela, alafu kufanya kazi ya taki, alafu anataka apate muujiza fulani. Maana akili zimefanya nini? Zimefungwa. Kwa tatizo sio kwamba amekosa pesa au nini, ni kwamba chochote anachokifanya akili yake imezuiwa asifanye kazi. Kwa kazi ya dhambi ni kuharibu akili. Sasa sikiliza kwa makini. Tunaposema damu ya Yesu inaponya magonjwa, haiponyi tu magonjwa ya moyo, haiponyi magonjwa ya mwili, inaponya pia na nini? Akili. Inaondoa mawazo. Inakupa kuwa kiumbe kipya ambayo unafanana na Mungu katika mambo yote. Akili yako ya kufikiri na uwezo wako wa kufikiri unakuwa katika kiwango cha Mungu. Unapoenda kushiriki damu jioni leo, ninakuomba usishiriki damu kwa sababu ya dini. Usije ukachukua tu kikombe unaondoka unaenda kunywa juisi tamu. No, hili ni tukio kubwa la kumwambia shetani yale mateso ambayo alimtesa baba yangu yametosha. Ule umaskini ambao ulimsumbua baba yangu au mama yangu umetosha. Ile tabu ambayo inatokea usiku na magonjwa ya moyo na kadhalika imetosha. Sikubali kuumwa tena katika jina la Yesu. Akasema imekwisha. Ile damu inaonena mema ipo hapa jioni leo, na kazi yake kubwa ni kukutakasa wewe ili utoke baada ya kuja kwenye ibada nje ya nyumba namna hii. Usitoke ibada umekaa nje ya nyumba afu ukatoka na magonjwa yako. No, ukatoka akili yako bado na msongo wa mawazo makubwa. No, ni wakati wa kumwambia Mungu kupitia damu ambayo naenda kushiriki, ninaomba neema ya kufungua nyakati zangu. Ninaomba neema ya kutoka pale nilipokwenda kwenye hatua nyingine ya nini? Ya utukufu. Kuna damu inayotakasa na kuponya maisha yetu yote, na ni damu inaitwa damu ya nani? Ya Yesu. Unajua kwa nini wachawi hawakuwezi?
Kwa sababu ya damu ya Yesu. Wachawi wanachukua damu za watoto ambao wana dhambi, wachawi wanachukua damu za wanyama ambao wamekufa, lakini damu ya Yesu ni damu ambayo haina dhambi, ina thamani kubwa. Ndio maana unapoingia katika nyumba, hata tulipokuwa tunamaliza kanisa juzi, ikabidi ipake damu ya Yesu katika kanisa zima kwa kuzuia nguvu zozote za adui kuweza kugusa mahali pale. Kwa tunatakasa maisha yetu na kuponya mahali popote ulipoita, ukiita damu ya Yesu. Naomba nikwambie, unaweza kusema umesema neno la kawaida, lakini kinachotokea katika sehemu ile. Ndio maana wale ambao wanajua kuomba wakifika sehemu wanakuta mazingira sio mazuri, ameenda kijijini au nyumbani au mahali kwa nyumba ya mtu, anafumba macho, anasema damu ya Yesu funika mahali pote hapa, kila kona, katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, unapoitia hiyo damu, anasema damu yangu inaonena mema, inaonena mema, sio ilionena mema, inaendelea kunena mpaka leo. Anasema damu ya Abili inanena kwenye udongo, lakini damu ya Abili haineni mema. Damu ya Yesu Kristo ambayo haina dhambi inanena mema kwa ajili yako. Kazi yake ni kutamka mema. Kwa katika akili yako na ufahamu wako, kataa mabaya. Kinywa chako kisiseme mambo ambayo hayaeleweki na mambo ambayo ni nini? Mabaya. Tamka mema kupitia damu ya Yesu. Unaposhiriki meza jioni leo, kuna mambo mawili yanatokea. La kwanza, kuna damu. Damu kazi yake ni kunena mema. Damu kazi yake kuunganisha na agano la Mungu. Baada ya Adamu na Eva kumwacha Mungu, Mungu ameleta agano jingine ambalo unapomwamini Yesu Kristo unakuwa nani? Unakuwa nani? Mwana wa Mungu. Mungu kama aumi, mwana wa Mungu hawezi kufanya nini? Kuumwa. Mungu kama ana akili timamu, mwana wa Mungu anakuwa na akili nini? Timamu. Mungu sio mjinga, ndio maana ameumba dunia haijawahi kugongana hata siku moja. Ndio maana mchana na mchana na usiku havijawahi kugongana kwamba leo mchana unatokea na usiku tena unatokea wakati huu. Wala majani, mvua inaponyesha hainyeshi mpaka ikapitiliza. Kuna wakati inaacha, nyingine inanyesha tena. Jua linawaka, mimea inaendelea. Kwa Mungu ameumba nyakati kwa akili. Ina maana wana wa Mungu, kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3 anasema siku za mwisho wale wajuao kweli, wawafundishao wengi kujua kweli, watang'ara kwa mng'aro kama nani? Kama jua. Sababu inawafanya Wakristo washindwe kung'aa kwa sababu wamekosa mafundisho ya kuwajulisha wao ni kina nani na wana mamlaka gani chini ya jua. Unapoweza kufunguliwa akili zako zikarudi, ufahamu wako ukarejea, chukua hatua kupitia damu ya Yesu. Mwambie matatizo yangu, mifuko ambayo imetoboka, kila nikiingiza hela zinakwisha, imetosha. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya mifuko yangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya afya yangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya watoto wangu. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya ndoa yangu. Na Mungu wa mbingu na nchi. Hilo damu ni damu ya agano. Watu wakisikia sauti ya mtu ambaye ana mamlaka, hawahitaji kuuliza nani ameongea, wanachukua hatua. Kitu pekee ambacho kinamfanya shetani afyate mkia kwenye maisha yetu ni damu ya nani? Yesu Kristo. Tuinuke. Damu imebubujika. Tenzi namba ngapi? Ni ya. Tuimbe pamoja. Tenzi namba. Damu imebubujika ni ya. Tenzi namba 86. Damu imebubujika ni ya Emanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, imupa ushukuru. Tuombe. Tutaenda beti ya pili tukimaliza. Baba, katika jina la Yesu, jioni leo tumekuja mbele zako katika hanga hii Bwana. Tunakushukuru kwa kibali ulichotupa kupitia damu ya mamlaka ya Yesu Kristo. Katika damu hiyo tunapata ushindi, furaha na amani yetu. Tunapata kutawala na kumiliki kama watoto wa Mungu.
Tunatembea kwa kiburi kwa sababu ni damu yenye mamlaka makubwa. Kupitia damu ya Yesu tumepata ushindi. Kupitia damu ya Yesu kila aina ya magonjwa na maradhi yanaondoka. Kupitia damu ya Yesu uchawi unapiga mkia. Kila mamlaka na nguvu zilizoinuka Bwana zinaharibika. Jioni ya leo tumekuja kwenye mkate wa meza yako Bwana, ambapo Mungu umeandaa chakula mbele yetu. Ni damu halisi ya Yesu Kristo pamoja na meza na pamoja na mwili wa Yesu. Baba, kupitia mwili wa Yesu naomba Bwana watu wako wapate kuponywa. Kupitia mwili wa Yesu magonjwa yasitajwe katikati yetu. Kama ambavyo nimekwenda hospitali na wakakuta sina magonjwa Bwana, ninasimama kama kuhani wa madhabahu hii. Ni marufuku mshirika wa mahali hapa kuwa mgonjwa katika jina la Yesu. Ni marufuku maradhi kwa watu wako katika jina la Yesu. Neema ile ile Bwana iliyonipa matokeo mazuri naomba ikashuke kwa watu wako kupitia meza hii katika jina la Yesu. Yoyote aliyekuja na maradhi, yoyote aliyekuja na magonjwa, anapoenda kushiriki meza hii Bwana, moto wa Mungu ukae ndani yake, ukaharibu kila aina ya bakteria, ukaharibu kila aina ya virusi, ukaharibu kila aina ya udhaifu katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, naomba utakase meza hii sasa, ukaiponye Mungu wa mbingu na nchi, na watu wako wanapoenda kushiriki moto ukaingie, wanapotembea wakatembee kama watoto wa Mungu, wakatembee kama miungu chini ya jua, kwa utukufu wa Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, itakase meza hii na kuibariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Damu, naomba upite tafadhali mbele, naomba wanaotakiwa kuhudumu meza wapite mbele kwa ajili ya kuweka sawa na kuweza kuruhusu watu wakaweza kuja. Tunaenda pamoja tena wimbo wa damu imebubujika, na tutakwenda kuomba pamoja jioni leo. Damu imebubujika ni ya Emanueli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka usafi wa kweli, ilimupa kushukuru mwivi mautini, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, haleluya, yani safi ndani, haleluya, yani safi ndani, nami nisiye udhuru, yani safi ndani, ondoa kuwa damu ina nguvu, wako wote kuokoa kwa utimilifu, kwa utimilifu, haleluya, kwa utimilifu wako wote kuokoa kwa utimilifu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru jioni leo, nimesikia neno lako kwamba Bwana wakamshinda yule shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwamba Bwana damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya maisha yangu. Baba, umesema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Nimesikia neno lako, na sasa Bwana, napoenda kushiriki damu hii, napoenda kushiriki mwili huu, kila aina ya maradhi, kila aina ya magonjwa, kila aina ya mateso katika mwili wangu, kufa katika jina la Yesu. Ninamkataa shetani, ninakataa kazi zake, Nakataa mishale yake. Ng'oka, achia roho yangu, achia mwili wangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba napoenda kushiriki mwili na damu hii, aina yoyote ya mafindofindo, akili iliyodumaa, uchafu kwenye akili ukapate kutoka katika jina la Yesu. Baba, napokunywa damu hii ya agano jipya, ninatangaza mamlaka ya giza, ninaitangazia ufalme wa kuzimu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nimeingia agano jipya. Magonjwa ni marufuku kwangu mimi na nyumba yangu, maradhi ni marufuku kwangu mimi na nyumba yangu, aina yoyote ya mateso sio sehemu yangu katika jina la Yesu. Yale mafundo, vile vifungo ninavyovijua, nisivyovijua, kupitia meza hii Bwana, kupitia damu na mwili wa Yesu, funguka, vunjika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na ninakiri, napoenda kushiriki damu na mwili wa Yesu, sitakufa bali nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Baba, ninakiri kwamba napoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, roho ya kibali ikashuke ndani yangu mahali popote nitakapokanyaga, nitakapokwenda. Baba, ninaomba kupitia damu na mwili huu, kibali, kibali kwenye kazi, kibali kwenye biashara, kibali kwenye elimu, kibali kwenye familia, kibali cha kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mahali popote napoenda kukanyaga, kwa sababu ya mwili na damu hii, moto wa Mungu kashuke katika jina la Yesu. Hali yoyote ya udhaifu wa kuomba, udhaifu wa kurudi nyuma, udhaifu wa kuchoka, udhaifu wa kukata tamaa, Baba, naposhiriki mwili huu, naposhiriki damu hii, ninaomba udhaifu wowote ng'oka, shindwa kwa jina la Yesu. Mungu wangu, najua hainipasi kushiriki damu hii wala mwili huu kama naishi maisha ya dhambi. Hivyo jioni leo, kwa unyenyekevu mwingi, ninatubu dhambi zangu zote, zile nazozijua, zile nisizozijua. Ninakuomba Mungu nisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, unitakase, futa dhambi zangu, futa uovu wangu, nihurumie katika jina la Yesu. Aina yoyote ya maagano ya kifamilia, ya kiukoo, ya kitaifa, ya kimtaa, ninayavunja kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Baba, mimi ni wa agano jipya. Aina yoyote ya agano ambalo linafanya kazi katika maisha yangu, ninaomba leo kupitia meza hii, kupitia mwili na damu hii, likapate kuvunjika katika jina la Yesu wa Nazareti. Vunjika, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia akili zangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakunywa mwili huu na kunywa damu hii kwa imani kwamba napokunywa uchafu wote wa shetani, aina ya mishale, mapandikizo ya adui, mbegu yoyote ya shetani inakufa sasa katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu napoenda kushiriki, ninafuta matamko, ninafuta maneno mabaya, ninafuta laana katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. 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 Baba, ninashiriki kwa ushindi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushiriki mwili na kisha ushiriki damu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba. Ulichokuja hapa jioni leo kwa ajili ya nini? Inawezekana unapitia uchumi mgumu, inawezekana unapitia hali mbaya ya magonjwa. Kataa magonjwa, mwambie Mungu wangu, naomba nipone magonjwa yoyote katika jina la Yesu. Hebu ongea na Mungu wako dakika hii. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,